بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Dhulqa'da mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Hayatuna al-Usariya baina al-waqi'i wal-ma'mul, tuendelea kuzungumzia waqafat wa ta'ammulat fi al-bayt an-nabawi, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiamiliana na wake zake. Na tulitaja katika kikao kilichopita alwaqfatu al-ashira, taqarrubuhu sallallahu alaihi wasallam min ahlihi biba'd al-af'al al-latifa. Kuna baadhi ya vitendo ukiviona ni vitendo vidogo sahali, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haviwachi ili kujikaribisha kwa wake zake na kuzidisha mahaba baina yake na wake zake. Tulitaja mfano annahu sallallahu alaihi wasallam kana yattaki'u ala Aisha radhiyallahu anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtegemea na kuweka kichwa chake katika mapaja ya Aisha radhiyallahu anha. Na Aisha hili jambo hakulisahau hata baada ya kuondoka Mtume sallam alikuwa akisema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yattaki'u fi hijri wa ana haid. Tena katika hali ya kuwa mwanamke yuko ada ya mwezi. Katika ada ya mwezi mwanamke hali yake hubadilika. Sasa hili jambo lamfurahisha na Mtume sallam alikuwa akilifanya. Kadhalika tulitaja tukio la Mtume sallam kuingiza kichwa nyumbani kwake na Aisha radhiallahu anha akimchana, na yeye yuko msikitini. Na hili akilifanya wakati mwingine yuko katika itikafu, toa kichwa chake, manake mlango wa nyumba yake ulikuwa umeshikana na msikiti, akimchana. Na mfano wa vitu kama hivi kivifanya Mtume sallam, ukiviona ni vidogo, lakini ni sababu ya kuleta mahaba ndani ya nyumba. Tulisema kuwa baada ya kueleza haya matukio Mtume sallam alikuwa nayo, tukasema wa min huna yajduru an tubatha iddatu rasail latifa fi maqsadiha. Kwa kuna risala hapa ambazo zimeelekezwa, ya kwanza ila zauj, kwa mume, ya pili ila zauja, ya tatu ila sadiqati zauja, na ya nne ila sadiqi zauj. Na hizi risala ni muhimu sana, tutataja moja baada ya nyingine. Awala ila zauj, mwanzo tuenda kwa mume. Na wanaume msiseme kuwa do tushambuliana sana, maana inaofuata ila zauja, usijali. Mwanzo tuanze kuwa wanaume mababa. Wa khasatan alladhi ghalaba ghayabuhu au ghiyabuhu an ahlihi ala hudurihi, ghalaba ghiyabuhu an ahlihi ala hudurihi. Mwanzo kabisa ni kwa mume, mume ambaye kukosekana ndani ya nyumba kumezidi kupatikana kwake ndani ya nyumba. Bimaana muda mrefu zaidi yuko nje kuliko ndani ya nyumba yake. Hana muda na mkewe Na watoto wake ndani ya nyumba, ndiye anayekusudiwa hapa. Fala yu'rafu lahu liqa'un wala ru'yatun bisababi kathrati khurujihi. Huyu bwana hakujulikani kwake yeye kukutana na jamaa zake ama kuonekana kwa sababu ya wingi wa kutoka kwake. Hutoka sana mpaka ndani ya nyumba watu hawajamzoea kumuona. Wa shiddati inshighalihi, na pia kwa sababu ya shughuli zake nyingi. Kuna watu wana shughuli nyingi sana kiasi cha kuwa hana muda kabisa na watoto. Yani wale watoto awaona wakiwa wakubwa hivi, si hivi, unaelewa? Akiulizwa mwanawe amfika kiasi gani kwa urefu, asema hivi. Kwa nini? Kwa sababu akiingia usiku alala na akitoka asubuhi alala. Sasa hiyo muona hivi, hamuoni hivi, hana muda. Kuna watu hawana muda kweli, arauka asubuhi, akitoka bado alala, na akija ni usiku kuchelewa, wale watoto wamelala. Na huyo mke yeye kazi yake ni kukaa nyumbani na kulea watoto. Basi yule bwana pengine labda kama ni chakula atakula nyumbani, atakula wakati huo atakaporudi. Hata time pia ya kula lunch hana nyumbani. Akiulizwa kwa nini bwana, sema niko very busy. Yuko busy kweli kweli. Na pengine ni kweli yuko busy, lakini si ujipange. Unajua hatari iliyoko. Waweza kuwa wewe wakusanya, una bidii wakusanya, umejenga, umefanya nini, umefanya kila kitu, kisha ukafa. Ukafa kabla ya kupumzika na hizo unazokusanya. Ghafla ba fulana ankufa. Kisha mkewe aje kuolewa na mtu hana kazi, si anazo, amerithi. Sasa hiyo akaa nyumbani tu yule jamaa, na mke wako yuaje yuampenda kuliko ile chuma. Waonaje? Ya akhi, maisha ya dunia mafupi. Wape muda mkewe na watoto wako. Hizo shughuli zako kwani wewe wazifanya kwa ajili ya nani? Utakuta sema mimi nafanya kwa ajili ya watoto wangu, sio? Basi wale wahitaji muda wako kuliko hiyo nafanya kwa ajili ya watoto wangu. Wahitaji muda wako, kae na wao nyumbani, uzungumze na wao, uwaelekeze. Usifikirie mtoto ni kama ng'ombe, yani wamnunulia chakula wamletea nyumbani ndio yuwafugwa hivi. Kuna mambo mingi zaidi, si mnyama yule. Hahitaji mahaba ya baba yake, yuwahitaji mwelekezo. Mzazi awe wamwelekeza, anapokosea amwambie hapa umekosea, tengeneza. Sasa wewe baba ungojee mpaka usikie mtoto sasa ameharibika kabisa, ndio asema washtuka sasa. Kumbe ulikuwa huna muda wa kukaa na mtoto wako na kumwelekeza. Sasa pale unaposhtuka pale na kugundua kuwa kumbe kuna mambo mingi yamepita hapa nyuma, umechelewa. Au pengine sasa wapata tabu kutengeneza. Mtu achunge sana. Nasema fala shakka ya ayuha zawj أن التأمل والتفكر في هذه المعاملات اليسيرة. Tizama Mtume sallam, utaamali makini. Hii miamala waiona sahali midogo midogo alikuwa akifanyiana na wake zake. واللفتات البسيطة التي فيها الحرص على المودة والألفة من الرسول صلى الله عليه وسلم مع أزواجه لنا فيها الأسوة الحسنة. Mtume sallam ana mfano mzuri, ile pupa aliyokuwa nao ya kuleta mahaba na mapenzi katika nyumba yake. Subhanallah, yani ni jambo ambalo lilikuwa lamshughulisha Mtume sallam pia, mbali na kazi kubwa aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ya kufikisha ujumbe, lakini wallahi hakuwa akifanya upungufu na watu wake wa nyumbani. Na hili ndio maana likampelekea yule bwana ambaye ni kafiri, si Muislamu, aliandika watu 100 walioacha athari kubwa kabisa katika huu ulimwengu, most influential Wa kwanza akamtaja Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kwanza namba moja. Mtu aweza kushangaa, lakini huyu si kafiri, alikuwa na insaf katika hili. Asema haiwezekani, ni mtume, ni komanda wa jeshi yeye, yeye ni mwalimu asomesha, yeye ni baba ana watoto, yeye ni mume ana wake, yeye yani taja sifa yoyote wewe, Ar-Rasul fil qimma, katika kila sifa nzuri yuko juu kabisa, na katika kila jambo katika mujtamaa yuko alayhi salatu wassalam, hakuna mahali yuko. Ni kweli mtu mmoja kuwa vile ni jambo la ajabu sana. Ni yule yule ambaye akiingia katika jeshi ni komanda ambaye hakuna shujaa mfano wake, kisha yule yule akirudi ndani ya nyumba afurahisha watu wake wa nyumbani, akaa na wao vizuri, ana huruma na wajukuu wake na watoto wake. Si huyu hapa, huyu ndio yule uliyemuona katika vita akiandaa jeshi, akiweka mikakati ya vita, ndio huyo huyo akirudi nyumbani hakuna mpole kama yeye alayhi salatu wassalam. Si mchezo mtu kuwa na sifa zote hizi. Kwa sisi tuna mfano mzuri kwake, walqudwatul muthla, ikiwa ni mfano ulio bora kabisa tunao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ewe mume, weka wakati wa familia yako, usijifanye una shughuli nyingi zisizoisha. Subuhi ukitoka we mpaka saa 5 usiku ndio basi ni ile huku kwetu sasa ile curfew ndio yawaregesha. Kuna wanawake wafurahi wataka ile curfew iendelee isisimame tena, maana ikiondolewa tu unajua ndo watu wapate tena waume zetu, watakuwa waja saa 6 saa 7 za usiku. Ndio yale mtoto amefika umri wake nga miaka 10, yuko kama saizi gani hivi, nitaka kumnunulia kanzu zawadi mwanao, amwambia kama hivi. Ndio haya sasa yapima kwa mikono kwa upana, manake hajui, hamuoni, hana muda. Kwa huu ni mtihani. Thaniyan ila zawja. Salamu sasa zenda kwa wanawake. Dauruki ya amata Allah an la taj'ali, an la taj'ali ahadan ghayraki yahtamu bizawjiki. Ewe mke, kazi yako mwanamke, usiwache mtu yoyote akawa amshughulikia mume wako. Wewe mwenyewe simamia jambo la kumshughulikia mumewe, wacha shughuli zote, mshughulikie. Ikiwa kwa mfano ni wakati wa kula, wewe mwenyewe usimamie lile jambo kama mwanamke, mke wa huyo mume. Fala tunibi fi dhalika alkhadimat, usiweke wafanyikazi katika sehemu yako wewe, kazi yako wewe. Mumewe ameingia, ataka kuwekewa chakula, ataka kuwekewa maji, umeweka wafanyikazi ndio wafanya kazi hiyo, wewe umekaa kando waangalia tu, hujui athari mbaya ilionayo. Nachoka mimi. Pengine hata hicho chakula chenyewe hakupika yeye, kuna mpishi amewekewa mmoja pale yompikia. Pai basi kuandaa tu. Pia yule aliyepika yule, pengine kuna mwanamke pale mpishi amewekewa nyumbani, ndio atachukua aandae aweke kila kitu pale. Jamaa wasema siwasaidia kazi, ni kweli wasaidia, kuna mambo sasa ni yako, hii ni wizara yako sasa, chukua mwenyewe mpelekee mume wako, kaa pale na yeye, sio haya basi endelea, mimi niko huko, ukimaliza utaniambia. Sasa ndo nini hii tabia gani? Na siku hizi imeenea, wasikia watu walalamika kuhusu mambo haya. Hana time ya sio. Ikiwa kuna udhuru mambo mengine, mtoto yualia nini, yaeleweka, lakini hakuna chochote, weka kisha shika simu, ushaekewa kila kitu huku yua chati, basi ukimaliza utanita huko huko tena, stories zikibambo utaita mamake fulani we, mamake fulani we, kwa pole ilikuwa biashara fulani hapa.
Nini? Biashara yako hii hapa, shughulikie mume wako. Kwa hivyo usiweke mtu yoyote badala yako, wala al-abna au al-banat, hata kama ni watoto wako wa kiume na wa kike. Hii ni nafasi yako. Fahadha mahalluki wa makanuki, hapa ndiyo mahala pako. Wa anti sitruhu wa ghitahu wa aqrabu an-nasi ilayhi, wewe ndiyo stara ya mume wako, umstiri mumewe na ndiyo mtu uliye karibu zaidi na yeye. Fatawaddudu almar'ati lizawjiha wa taqarrubuha ilayhi huwa sababun 'inda kirami ar-rijali lihtiramiha wa taqdiriha. Kule mwanamke kujikaribisha kwa mume wake, kumpenda yule mume wake, ni sababu kwa wanaume wakarimu kumheshimu yule mwanamke na kumtukuza yule mwanamke. Wala yufhamu min dhalika abadan al-idhlal au at-tanaqqus, isieleweke kuwa mwanamke akimtumikia mumewe ajidhalilisha ama ni upungufu, la, bali ni izza, ndiyo kazi yako mwanamke katika nyumba ya mume wako. Hawe sema tu fulani fanya kitu fulani, fulani fanya kitu fulani, fulani fanya, basi wewe fanya nini? Wal hayatu al-usariyya hayatu mithaq, kuna mafungamano makubwa na uhud kubwa katika maisha ya ndoa. Min at-tawaddudi wal mahabbati wa aunun lit-tawadhu'i wal ulfa, kadhalika kule ndani yake kupendana, kuwe na mahaba, na pia jambo la tawadhu na kupendana katika nyumba na kuwa kitu kimoja, ndio familia hiyo. Mfano wake ni bwana mmoja amekwenda kuposa, baada amekwenda kuposa mke. Yule mtoto wa kike alikwenda kumposa hafanyi lolote ndani ya nyumba, hajui kupika chai, hajui kupika chakula, hajui kupika chakula, sababu wale watu mashallah wako vizuri. So mwanamke hagusi kitu. Unaona? Yule mume apewa sharti pale enda kuoa, ambaye sikiliza, sisi tutakuozesha binti yetu kwa sharti hafanyi kazi yoyote. Yeye kazi yake ni kuangalia kucha na hina kama mpaka sijui nini, na kesho salon, kesho kutwa huku kule. Lakini tuweza kusaidia, kuna mfanyikazi mwanamke huyu utamchukua, utakuwa umlipa huyu afanya nini? Sema huyu ndio yupika chai, yupika chakula, yafanya hiki, yafanya hiki, yafanya hiki, katajiwa zile kazi zote anazosimamia mpaka kufua. Bwana asikiliza, sema basi namtaka huyu mfanyikazi, huu wenu bakini naye, mimi nitamuoa huyo. Manake kazi zote yeye ndio yafanya. Ya nini niweke liability ndani ya nyumba yangu? Niweke mtu akiwa mgonjwa nimpeleke huku, sijui ikiwa hivi nifanye hivi. Ya nini? Ya nini? Yeye kazi yake ni kucha kucha tu. Ai ai hebu tupe nafasi. Huyo huyo mfanyikazi huyo, muona ni mfanyikazi anayepika chai, anayepika nini, huyo ndo ninayemtaka sasa. Huyo wa wapi? Nitakwenda kwao. Bakini nayo binti. Ya akhi, wewe ni mke bwana. Mke ana majukumu yake ndani ya nyumba. Usiwache anayekudanganyeni, maanake wako pia mashehe wana hiyo. Wasema nani ankwambia wewe mke wako kazi yake kukupikia? Hebu nikuulize wewe shekhe, kazi yake ni nini mwanamke ndani ya nyumba? Hebu uulize. Yaani kazi ya mwanamke mbona wamdharau sana? Kazi ya mwanamke ni tendo la ndoa tu peke yake, sio? Amenunuliwa kama amenunuliwa, kazi yake ni tendo la ndoa tu peke yake, sio? Halafu hiyo starehe kwani astarehe yeye peke yake ama si wote wawili? Wote wawili wastarehe ikiwa ni starehe. Sasa yeye wachangia nini pale? Aliletwa pale ndani ya nyumba kwa lipi? Msidanganywe kina mama mkavunja nyumba zenu. Eti wewe una khiari, ukitaka utamfanyia yule mume, ukitaka usimfanyie. Ni khiari yako. Taib, khiari yako. Wewe shekhe, wewe unaizungumza hivyo. Kwa mfano ukienda nyumbani wakati wa ghadaa, lunch ile, ukifika mkeo kuangalia tu hivi hivi, mbona leo kupikwa? Leo ninaamua sikupikie. Kwa nini? Khiari yangu. Mfahamu si? Ingia upike wewe mtele.
Basi shekhi wewe apika mwenyewe mpaka amaliza kupika, na mimi pia nile. Wajua wajibu wako kunilisha, si wajibu wa mume kumsimamia mke ale. Kwa hivyo yeye angojea nini? Lunch mke, mume apike, yeye akimaliza amwekee pale ale, si wajibu wako eh. Kwa sisi tunao wajibu eh, wao hawana wajibu, wao hawana wajibu isipokuwa ile basi. Sisi ndio tupike tufanye, sio? Haya, siku ya kwanza upika. Tena kuna mashekhe wapenda chai ya saa 10. Akifika nyumbani atakaikiwe biskuti na chai, na akifika pale ambwa leo ninaamua sipiki, ingia mwenyewe jikoni, alafu niongezee na yangu eh. Mume apika chai vizuri kabisa kula, lete. Mke amekaa iwala, anwa chai mwenyewe amalize. Ukija asha sahi pia sahi pia pika tu na leo, pike we, ukimaliza kupika umletee ale. Siku ya pili ukiamka asubuhi wataka kula na nini, naambia leo naona pia kidogo mpumzike, kama umfukuzi we mke wako. Hebu zungumzeni mambo realistic, msizungumze mambo kwa ajili ya kujipendekeza tu kwa gharbu. Wajua haya mambo yako kwa makafiri, haya yako kwa Uislamu. Sasa nyinyi mtaka kujipendekeza tu ati Uislamu. Ni wajib juu ya mwanamke, ni wajib kumwangalia mume wake, ampikie, amtengenezee nyumba yake. Kama ni masala ya kufu, wewe bora kuliko Fatima radhiallahu anha, mkewe Ali bin Abi Talib, binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyote mfahamu hadithi ya tasabih kabla ya kulala, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Hii hadithi ilikuja vipi? Fatima radhiallahu anha aja kumshtakia Mtume sallam, na tulisoma amshtakia babake ampe mfanyikazi, kazi zimemzidia. Hatukuona Mtume sallam akimwita Ali bin Abi Talib, njoo wewe, sikukupa binti yangu bwana umfanyishe kazi ndani ya nyumba bwana. Mtume sallam akamwambia, nisikuelekeze kwa kilichokuwa bora kuliko mfanyikazi. Tusabihin kadha wa tahmadin kadha wa tukabbirin kadha. Akamfundisha jambo ambalo mpaka leo sisi tupata faida nalo. Hakumpa mfano. Ashahid ni kuwa Fatima aenda kumtaka babake Mtume Muhammad sallam ampatie mfanyikazi, na Mtume sallam yuwajua kwa nini amekuja kutafuta mfanyikazi, kwa sababu ya kazi nyingi zilizoko ndani ya nyumba. Bali hawa wafanyakazi gani wale? Wale walikuwa mpaka kuwalisha wanyama. Yani kama mume wako ana farasi, enda kuchukua nyasi, enda kuchukua maji. Kuna baadhi ya nchi mpaka leo iko hivyo, kama Hadhramut. Hadhramut mwanamke ndio enda kumchungia mbuzi mume, ende kufanya nini. Hawa wetu wangeambiwa hivyo wangesemaje? Huyo mbuzi mwenyewe amuogopa, wacha kwenda kumchunga. Ashachinjwa, ogopa matumbo. Matumbo ya mbuzi yale, hao watoto siku hizi hayaogopa pia. Siku hizi ni kwa matumbo yatupwa, hayaliwi. Sadala jamaa, yani mwafikia huko. Sasa yule anayewaambia kuwa nyinyi msiwatumikie waume zenu ataka kuvunja majumba yenu. Na wewe jifanye jeuri tu, atapata ile mume mara kutafuta tafuta, atamwambia mwenzake siku moja, na taabu mimi. Wewe fanywa hivyo nitakupa siri mimi, njoo. Kuna yule binti pale ataka stara, piga chuo pale, aoa mke wa pili. Si wewe ndio sababu hutoshelezi, sio? Akapiga chuo vizuri kule, afanyiwa kila kitu. Hajasema asubuhi atakutoka, leo nikupikie nini mume wangu? Waliona jiraisi bila nchi lazungumza, lishakuwa rais yani bila nchi, hana haja na nchi wala nini. Leo pilau, atoka kirudi pilau, akija kwako nshiba. Mbona leo niamua ndio kule kule. Kumbe kuna basi pole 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 pole, mara ujishtukie kuna mwenzako utapika. Baada ya hapo sasa we mwenyewe utaingia jikoni, basi mume wangu shakufanyia hii, shakufanyia hii. Baada ya nini? Endelea tu. Hii siri tunawapa katika ile risala kidogo naichomeka. Thalithan, ila sadiqati zawja, muda huko bado. Wajua hizi maudhui za vutia vutia hivi mpaka songa mbali sana. Ila sadiqati zawja, twenda kwa marafiki Wa wanawake. Kila mke wa mtu pengine ana rafiki zake, binadamu ana marafiki. Sasa hizi salamu kwa marafiki. Ayatuha sahiba, ewe rafiki yake huyo mke wa mtu, kuni khaira ukhtin li ukhtiki, kuwa bora wa dada kwa dada yake. Wahrisi alaiha akthara mimma hiya harisatun ala nafsiha, na kuwa na hirsi na pupa na rafiki yako kuliko vile alivyo na pupa na nafsi yake yeye, yani bimaana msaidie. Wakhudhi biyadiha fi an tabirra zawjaha, mshike mkono mwenzako ili amfanyie wema mume wake, usimtie maneno dhidi ya mume wake. Mshike mkono amfanyie wema mume wake. Watakhdumahu, kadhalika amfanyie khidma mume wake. Watuaddi huquqa man fi baitiha, na kutekeleza haki za wale walioko ndani ya nyumba yake katika watoto na mume. Wastaghni an qada'i sa'atin tawilatin min muhadathatiha wa ishghali waqtiha wa hadrihi, kisha utosheleke kutokamana na kupoteza masaa marefu kwa kuzungumza naye, ukaushughulisha wakati wake kwa mambo ambayo hayana faida. Kuna baadhi ya wanawake arhamkallah huwashughulisha wanawake wenzao kutokamana na majukumu yao, hasa siku hizi katika hii mitandao hii inayoendelea. Mtu apiga simu kwa mke wa mtu saa zima bwana, alafu ukisikia alafu akaenda huko hakuna la maana moja. Na mkwenda harusini sijui yule antoka hivi, umuona yule, basi mambo ya watu bwana, watakia nini? Na kuna watu wajulikana mpaka wao kwa wao, so, fulani yule utafikiri mmeza kaseti, hanyamazi. Yani wao kazi yao kupoteza muda wa wenzao tu. Fakam min ittisalin kana sababan lilinqita', mawasiliano mangapi yamekuwa ni sababu ya watu kukatana. Wewe unaunganisha, kumbe ndo wakata. Yule mume yuko nyumbani amngojea mke, wameshika simu jisali zima mpaka amelala. Kile anachotaka kusema pia hakuweza kukisema tena. Wewe wafikiria baada ya siku mbili tatu nne, si ana dhiki yule mume, mwisho waje kuvunja nyumba ya watu wewe. Wa kam min tawasulin kana sababan lilinfisal faltahrisi ala i'anatiha ala wajibatiha akthara min hirsiki ala qada'i waqti faraghaki fi waqti shughuliha. Kwa hiyo kuwa na pupa sana ya kumsaidia katika kutekeleza mambo yaliyo na wajibu juu yake zaidi kuliko pupa yako ya kupoteza muda wako ambao wewe una faragha ukampotezea mwenzako ambaye yuko katika hali ya shughuli, ana kazi, hajapika, hajafanya. Mara ngapi umsikia mwanamke, mimi sijapika, la nilikuwa nazungumza kwenye simu najisahau sijapika. Alikuwa na wajibu wake, lakini wewe hufikirii. Alafu hizi simu za nusu saa jamani, jisaa zima za nini? Za nini? Salamu alaikum, vipi hali, jambo la muhimu ulize basi kwisha. Lakini watu watakaopoteze mida ya wenzao tu. Bali kuna wengine wabaya zaidi. Sasa wengine ni wachochezi haswa katika nyumba za watu. Wangapi katika wanaume ambao wapata tabu katika majumba yao, ukiangalia vizuri sababu ni rafiki yake mke wake ndiye anayesababisha vituko vyote hivi. Kuna wengine usikubali, fanye usikubali, ili neno ukisema usikubali ujue ya fitna huyo. Ukisikia neno usikubali, fanya hivi, yani amuinsight yule mwanamke dhidi ya nani? Dhidi ya mume wake. Wewe ukimsikia tu mwanamke akwambia taratibu bwana, una wako kaa huko huko, usiingilia. Usikubali, usikubali. Usikubali nini? Mbona wewe ukubali? Yeye alala raha mstarehe kule na mume wake, lakini nyumba ya wengine ashaitia moto, angalia kwa mbali tu. Wewe ona rafiki yako, kumbe wakuvunjia nyumba yako. Hili jambo hatari sana, wallahi hatari sana. Na siku hizi wako sana wanawake wa aina hiyo, wako wengi ambao kazi yao ni kuharibu. Basi mume wako ninamuona, wewe wamtakia nini? Unamuona ndio nini? Yaani huku Mombasa hakuhitaji CCTV, Hakuhitaji, weka balkon tu. Wakuta mama amekaa kule juu apiga, namuona. Una kazi wewe, una kazi wewe, umekaa balkoni tu, balkoni achungulia tu nani ampita nani ankwenda hivi, kisha simu anaweka mkononi, halo, nikupe nyeti. Nyeti nini? Muharibu majumba ya watu tu, chembelecho watu hapa itawasabasi. Kazi yao au kuangalia nani ampita nani akupita. Umbea umeenea haswa hapa Mombasa hapa. Hapa hatari shekh. Hapo kikona kitotoro tu hivi. Pa. Wewe waona umepita tu. Habari zishafika. Waje nyumbani ulizwa ulikuwa pale kulikuwa na nini? Esh khussa shawala. Unjuaje mwanzo wenu napita pale? Hakuna cha CCTV, kuna watu vichwa vyao kama CCTV, kazi yao wao kuangalia mambo ya watu tu. Humu yako sana. Mtakuja kuniambia nyinyi. Hawa wanaoharibu majumba ya watu wakome. Rabi'an ila sadiqi zawj. Sasa kwa mabeste kama wanavyoita rafiki yake bwana. Ayuha sahib kun khaira aunin li sadiqika. Hapa nitazungumza nini mimalize? Ewe rafiki wa mume wa mtu, basi kuwa mbora mwenye kumsaidia rafiki yako. Lianna sadiqaka hadha huwa zawjun limra'atin, hu rafiki yako kumbuka ni mume wa mwanamke wa watu, ameoa binti ya watu. Wa alayhi huququn yajibu an yuaddiha laha, na ana haki ambazo ni wajibu kwake yeye kumtekelezea yule mke. Faltakun khafifa dhilli alayhi, sio uwe kama mfano wa kivuli cha kumkamata tuwe watembea naye kila mahali wampotezea umri wake. Kuwa kidogo hafifu, kuwa naye usiwe naye, wakati mwingine kaa naye, wakati mwingine mpe nafasi yake. Yashtaqu ilayka bilbu'di wala yamalluka bilqurb, yani kuwa mbali kiasi cha kuwa atakutamani yule rafiki yako, na usiwe karibu sana mpaka akakuchoka. Maana mara uwe mara hauko. Wanzur wataamal fi hayatihi, kadhalika tizama na utaamali maisha ya rafiki yako. Fi anna lahu usra tahtajuhu, ana familia pia yamhitajia. Fala taqdiyanna waqta faraghaki au faraghaki fi waqti shughlihi, kwa isiwe wewe basi una faragha ukawa utamshughulisha ndugu yako wakati yeye ana shughuli. Walaysa fi hadha talmihun ila qat'i ziyaratika au man'iha. Na hapa hatukwambii kuwa ukate ziara usiende kuwatembelea, hatujakwambia hivyo. Mtembelee rafiki yako, lakini kila kitu kina nini? Kipimo. Lakin la yakunanna hadha daidanak, isiwe hii ndio daidani yako, wazunguka hapo tu. Wa shughuluka shaghil, shughuli yako yote yeye ni rafiki yangu. Kuna watu akitoka tu yenda gota kwa rafiki yake, twende bwana. Haswa hawa marafiki wa uraibu, watu wabaya sana, na wako wengi. Kuna marafiki wa uraibu, wallahi alazim ya akhi tastaghrib, wewe waweza kushangazwa sana. Rafiki mwenzake hana kitu, pengine hana kazi, hana uwezo, atamnunulia marungi, atamnunulia sijui ile ubani, atamnunulia soda, sigara, nini, uraibu wote amnunulia. Ashika bwana, kaa hapa, ili akae na yeye wazungumze pamoja na nini, astare na yeye. Lakini yule yule rafiki lau kesho atamwambia kuwa bwana mmepungukiwa mimi ration nyumbani, atamwambia sina kitu. Na haya maneno ninayoyazungumza wako watu wengi wayajua, na mara ngapi wayasema kuwa fulani rafiki yangu ikiwa ni starehe atanunulia kila kitu tunachokitaka, lakini ukija katika kumwambia kuwa mimi nina taabu kidogo, hebu nisaidie hapa, hamsaidii mtu, amharibia tu maisha yake. Mara huku mara huku, ampeleka na starehe hizi na starehe zile. Basi kuna watu kazi yao kuchukuliwa watekeshe watu tu, yani achukuliwe njojo akaa hapa kula marungi haya, akishakula marungi yale huwa kama chizi vile, atoa majoke tu, yule mwingine ateka tu, jifanyie mbalozi, yeye kazi yake kucheka tu.
Amwangalia hivi acheke na nini. Sasa akikosekana yule ni kama kukosekana starehe fulani pale. Vipi? Ah, leo bwana mambo mabaya. Ah, juu yangu bwana kila kitu. Chunga ndugu yangu, waharibu nyumba za watu wewe. Usifanye hivyo. Wacha huyu ambaye ampeleka kwenye madhambi. Wallahi ingelikuwa wewe wasema kuwa ampeleka, kama kwa mfano poleni jamaa. Kuna jamaa wa tablighi hapa. Ambia mwenzake basi tutoke siku ngapi? 40. Salala wewe siku 40 una wazimu. Mtu ana mke ana watoto, mtu siku 40 ndio wapi? Siku 40 mtu atolewe. Mke anketi nyumbani kule akiamua kwenda dawa, dawa gani? Na wamjua mume wako hayumo, hana lolote ajualo katika dini. Basi akirudi ambaye umepiga 40 days, Sasa kuna ile 4 months. Ile ndio wapandisha daraja wapo sijui uamiri gani. Unajua wana uamiri. Jamaa apelekwa 4 months. Wapi sijui nchi gani? Azunguka Bangladesh, sijui Pakistani, sijui wapi. Wengine hufanya kama picnic tu. Toka huku, toka huku. Ya akhi, una mke, wewe una watoto. Wallahi ya ikhwani saddiquni, mimi namjua mtu ni amiri hivyo hivyo. Watoto wake wanavuta bangi ajabu sana. Sasa sababu nini? Wallahi yule bwana hana time kabisa. Si amiri. Akitoka 3 days yafuata 40 days. 40 days 4 months. 4 months 40 days. 40 days sijui nini. Si watoto wakuwa tu hawana taujihi ya baba wala hawana time na mzazi, mpaka mwisho wale watoto wameharibika kabisa. Wako humo. Wanaonisikia, wanaowajua wajua nazungumzia nini. Hapa hapa Mombasa. Jamani, mwaharibu familia za mwanzo. Hakuna dini hiyo. Hakuna dini unaambiwa utoke sijui 40 days, sijui utoke 4 months nani, a. Hakuna dini hiyo. Mtume salama kuja hivyo. Alafu wewe hujasoma dini, alafu watoka wenda wapi? Ikiwa ina kheri hii, basi ingelikuwa na kheri na kule ilipoanza wangeanza na da'wa kule ya kulingania katika tauhid na kuwakataza watu kuabudu makaburi na vitu vingine. Almuhimu, muachie ndugu yako wakati wake na watoto wake na familia yake, mwachie. Tuacheni wakati ndugu zetu wajenge familia zao. Na wewe rafiki kama huyo, wewe Muislamu kama una rafiki kama ujiepushe naye, si rafiki wallahi anayekupunguzia wakati wako kukaa na mke wako na watoto wako. Wape wakati. Kwa hiyo hizi ni risala kwa mume, kwa mke, kwa rafiki yake mke, kwa rafiki yake mume. Tukija tuzungumzia alwaqfatul hadiyata ashara, thanauhu sallallahu alayhi wasallam wa madhuhu li ahlihi wa idharu mahabbati. Hapa mtakuja kuona mambo mazuri tutayazungumza inshallah. Siku nitawapa siri kubwa Jumatano ijayo inshallah biidhnillah, itakufanya ukae kwa raha ndani ya nyumba yako. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.